MWIJAKU mwana Has_Billion, watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amemvuta karibu na yeye ili kumwondoa kwenye engo. Lakini pia ukipiga story na MWIJAKU, MWIJAKU anakuambia kwamba ye binafsi Diamond hana uwezo wa kumkata mdomo, hawezi kumzuia kuongea, hawezi kufanya chochote ambacho kitamharibia maisha yake. By the way, alikuwa amesimama kama chawa wa upande wa Konde Gang. This time ameajiriwa ni ambassador wa WCB. Unahisi MWIJAKU amemgeuka Harmonize?
Hey, MWIJAKU ni Yuda. Unamjua Yuda wewe? Yuda wale magaidi waliompiga Yesu Kristo misumari ndo MWIJAKU. Kuna tofauti gani na wale waliomsulubu Yesu? Hamna tofauti. Yaani wanakaa kwenye chumba hicho kimoja, ni Mayuda wote, ni Mayuda, ni wasaliti.
Amemsaliti Harmonize.
Amemsaliti. Hela ni mbaya. Hela ni mbaya.
Brother, umenifanya nacheka utadhani as if nashabikia wakati sishabikie. By the way, nimeuliza hivyo kwa sababu by the time ambapo Steve Nyerere alikuwa anazungumza alisema brother, njaa ni mbaya, MWIJAKU wa kumpa mkono Diamond.
Yaani nakwambia hivi tena, watu wakae vizuri na hili neno langu watu walitunze. Muda sio mrefu MWIJAKU anaanza kumpiga mawe ya Harmonize. Muda sio mrefu anaanza kugeuka anampiga mawe Harmonize. Ni muda gani MWIJAKU haujamsikia akimshambulia Diamond Platnumz? Ni kawaida yake.
Of course, I say, nadhani tokea amepewa balozi
Unaanzaje kumshambulia bosi wako anayekupa ugali? Unaanzaje? Na hiyo unaipata wapi? Na muda sio mrefu utaanza kumuona yule Abeng tena na Harmonize, kwa sababu Harmonize atahisi yule jamaa anatumwa. Harmonize atahisi yule jamaa anatumwa awekewe vitu, anatumwa muangushe. Na muda sio mrefu MWIJAKU anaanza kumshambulia Harmonize.
aanze kuongea mambo.
Yaani vile ambavyo tulikuwa tunamuona MWIJAKU akimshambulia Diamond Platnumz, ndivyo tutakavyomuona MWIJAKU akimshambulia Harmonize. Sababu tayari saizi ameajiriwa, anaishi kwa kupitia Diamond Platnumz. Wasafi Bet unafanyaje? Hana dili nono kama la Wasafi Bet. Fanya research, mwambie hata kule ofisini kwake hapati posho nzuri kama anayopata Wasafi Bet. Hizi za ndani nakupa, hata kule alipo anapofanyia kazi hapati posho nzuri kama anayopata Wasafi Bet. Dili zake zote, yule ni chawa wa Fred Vunjabei. Kule kwa Vunjabei hapati posho kama anayopata Wasafi Bet. Sasa muda sio mrefu utaanza kumuona anamgeuka, Fred Vunjabei hana jambo, Harmonize hana jambo. Tayari njaa ya kichwa imeshamkamata, sio njaa ya tumbo. Kuna njaa mbili. Kuna njaa ya tumbo. Njaa ya tumbo mtu akila anashiba. Njaa ya kichwa haiondokagi mpaka unazikwa, unaingia kaburini. Sasa ndugu yetu ana njaa ya kichwa tayari saizi. Ile njaa ya kichwa ndo njaa ile ndo Wasafi Bet sasa iko kichwani mwake. Kila akikaa hivi kidogo anaimba Wasafi Bet. Akitoka hivi kidogo Wasafi Bet. Sasa hivi anaizungumzia Wasafi Bet kuliko hata kule anakofanyia kazi.
Kwani mwanzoni wakati anamzungumza vibaya maybe Diamond, Mwambino, haramia na vitu vingine, alikuwa anahitaji kulipwa upande wa pili.
Si ndio mama nakwambia wao kina Chibaba wanaohangaika wanatafuta ugali na wao jamani, msiwalaumu sana. Hali mbaya ya maisha. Jua limekuwa kali. Wanamshambulia Diamond angalau kidogo basi Diamond hata akifungua ofisi nyingine amwambie MWIJAKU njoo, umejitahidi sana kutrend mtandaoni. Una viewers wengi, una likes nyingi. Hebu njoo kaa hapa fanya kazi. Watu nafikiri MWIJAKU chida ni Chibaba chizi. Sana muona kabisa MWIJAKU mwenzake donge nono hilo Wasafi Bet.
It means kwamba huenda pale anatandika mkwanja ambao unaonekana, ndio maana Ichibaba ameanza kuwa pia vile ameji. By the way, uliposema Ichibaba nimekumbuka hata Mwana Has_Billion pia anajua kwamba utakuwa umekutana hii hapa. Tumeona amekutana Baba Diamond tayari, wamepiga story, wamecheka, amempandisha ndani ya gari yake, wameimba pamoja na akatangaza kwamba hatomtukana Diamond Platnumz. Kwa hiyo yote haya ni kwa sababu maybe kuna kitu ambacho anakitafuta kama MWIJAKU. Unajua, unaanza kunipa vitu ambavyo nilikuwa sijaviwaza kabisa.
Kuna kitu anakitafuta, lakini sasa bahati mbaya iliyomwangukia Ichibaba, he is not good kwenye kujibrandi yeye mwenyewe na kwenye hata kuongea, kutengeneza Kumconvince mtu, yani ile convincing power ya kupitia kuongea hana, amelaki hicho kitu. MWIJAKU pamoja na yote yuko vizuri sana kwenye convincing power, yuko vizuri sana. Ni mtu ambaye ukikaa hivi unajua mtu anaongea sio cha kweli, ni cha uongo, lakini unakaa unamsikiliza. Ogopa mtu wa namna hiyo, ogopa mtu wa namna hiyo. Nchi hii wako hawa, yuko Haji Manara, yupo MWIJAKU, mtu wa mwisho Mr.
Ndio.
Pimbi the President, CEO of Pimbi Empire.
Wanazimia nimejikuta anacheka. Mr. Pimbi la balaa. Yupo MWIJAKU, yupo
Haji Manara namba 1 amesimama pale, namba 2 ni MWIJAKU, namba 3 Mr.
Yeah.
Pimbi the President, CEO of Pimbi Empire. Tuko watatu tu ambao tukikaa tunao uwezo wa kukwambia jambo la uongo na ukakaa ukasikiliza, na ubongo wako unakutuma kabisa hili jambo ni la uongo, sio la kweli, lakini umekaa unasikiliza ule uongo ambao unauamini ni uongo, unausikiliza mpaka mwisho. Ni kipaji, unajua, sio kujifunza, ni talent ambayo Mungu anakupa tangu ukiwa uko mdogo. Umeelewa?
Ni kile ambacho mtu hakurupuki.
Ni kitu yaani Mungu ameshakupandikizia tayari. Sasa sisi ni watu ambao tumepandikiziwa. Mimi ndo wa mwisho, ameanza Haji Manara, kapiga minoti, sasa hivi amekuja MWIJAKU, kapiga minoti, President Pimbi Empire, soon and very soon. Diamond ataanza kupiga simu hapa.
Bwana, umenifanya nianze kuangalia vitu vingi sana. Kati ya vitu ambavyo nimeviangalia kwenye ile ambayo naliongea ni uwezo wa MWIJAKU. MWIJAKU of course huwa anasimama na kusema kwamba mimi ndo mtu pekee mwenye nguvu ya kuinfluence vijana.
Kabisa, yani no doubt, no doubt. Yani no doubt, MWIJAKU, Haji Manara ni watu ambao angalia kazi aliyoifanya Haji Manara. Mimi ni Simba Sports Club kabisa. A real fan, yani die hard fans. Lakini mpaka kesho namkubali Haji Manara kwa convincing kile kipaji alichokuwa nacho cha kuconvince watu. Umeelewa? Alikadhalika MWIJAKU anakuja vizuri. Ni mtu ambaye ukimsikiliza unajua kabisa hichi anachokiongea sio kitu cha kweli. Na mashabiki wanajua kabisa hichi anachokiongea MWIJAKU sio kitu cha kweli, lakini wanapoteza dakika 20, 15 wanamsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wakiwa wanajua ni uongo. MWIJAKU sasa na wana enjoy.
Na wanaenjoy.
Unajua una enjoy. Sasa amekuja Mr. Pimbi. Mr. Pimbi kuna kitu amekiongeza. Anakupa fact, anakupiga na fact. Umeelewa?
Hakuna mbwembwe mbwembwe za ajabu.
Na anakupiga na comedy. Sasa mimi una enjoy. Ukiwa unasikiliza unapata data, unapata details. Nakupa fact, nakupa na comedy kidogo, unafurahi, unaburudika, unacheka. Yaani mimi nakwambia interview yangu hata ukiweka masaa 2, watu wanaangalia.
Mwana Has_Billion, nadhani pia moja kati ya vitu ambavyo Mr. Pimbi amenielekeza hapa na ameniambia ni swala la nguvu ambazo mtu amejaliwa nazo, kipawa ama vipaji, kipawa ambacho amejaliwa nacho. Kwa upande wa wewe unahisi mbali tu na kuwa na vipaji, wapi anaferi MWIJAKU mpaka anajikuta anaingia kwenye mikono ambayo alikuwa anawaita maharamia, ama ndio ilikuwa target ambayo alikuwa anahitaji na amefanikiwa baada ya jeferi?
Inawezekana haikuwa target yake. Unajua watu kuna kitu hawajakielewa. MWIJAKU target yake kweli ilikuwa ni kutrend, lakini hakuwa na target ya kuajiriwa WCB. Aliwachukulia kama maadui. Sasa Diamond Platnumz ameonyesha ukomavu kwamba yule ambaye mimi adui yangu ananishambulia na ananiataki kila siku, ndio huyo huyo mimi namwajiri Wasafi Bet. Wewe utakuwa ambassador wa Wasafi Bet, utapeperusha bendera ya Wasafi Bet. So Diamond Platnumz ameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakafanya vitu vya namna hiyo. Inahitaji moyo wa kujisacrifice. Kwa hiyo MWIJAKU yuko vizuri, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuinfluence, na tutegemee soon and very soon he's going to attack Harmonize, he's going to attack Fred Vunjabei.